Hello, mambo zenu, karibuni tena hapa Selie Network. Leo jamani, nataka tuzungumzie swala la fursa ya kufanya kazi ya nyumbani nje ya nchi, nje ya bara la Afrika, ya haswa Ulaya, kwa sababu nimekuwa pia nikiulizwa kutokana na watu wanavyoviona ama wanavyovisikia kuwa kufanya kazi ya nyumbani Ulaya unapata mapesa mengi, unaweza ukajenga ndani ya muda mfupi. Wapo wanaofanya comparison, wapo walioenda Uarabuni huko wamejaribu kufanya kazi, wanasema huko inalipa zaidi, wengine wanasema Ulaya ndio inalipa zaidi. Yes, kazi ya nyumbani kwa huku nchi za wenzetu ni kitu ambacho kinaweza kikafanya mtu ukaishi ukatimiza ndoto zako kabisa, lakini mnachotakiwa mjue ni kwamba asilimia kubwa sana pia ya watu wa Ulaya huku wanafanya kazi zao wenyewe. Kwa sababu gani? Kwanza, kuajiri mfanyakazi wa nyumbani ni gharama, lakini pia maisha huku watu wanaofanya kazi wanakatwa kodi, wanalipa kodi kubwa sana, na hata wewe unaitaka kuwa mfanyakazi wa nyumbani, jua hiyo pesa yako pia unalipwa kodi. Utalipwa labda saa euro 2000, sio euro 3000. Ukipiga kimahesabu ya nchi zetu za Afrika unaona kabisa mahela mengi, yani unaona unaweza kutimiza ndoto zako ndani ya miezi miwili mitatu. Lakini unachotakiwa ufahamu ni kwamba kwanza kuna kodi ambapo serikali yani haicheki. Ningesema ningetafuta neno la kutumia hapo lakini silioni, lakini haina masihara kwenye masuala ya kodi. Kwa hiyo kodi inakatwa na kodi ni kubwa sana, sawa eh? Sawa, unapata pesa lakini lazima ulipe kodi. Kuna mambo ya afya, kuna mambo ya maendeleo huko jamii, yani vitu ni vingi, lazima kodi ikatwe. Sasa kwa sababu pia mifumo ya maisha imerahisisha baadhi ya vitu. Kuna shule za watoto kuanza kusoma wakiwa wadogo sana, kwa unakuta wazazi wengi wanalipa kwenye hizo shule ambapo kuna watu professional ambao wanasimamia watoto wao. Mtu anaenda kazini kwa masaa mangapi, 8, 10, anapotoka labda kazini anamchukua mtoto wake, lakini anakuwa amelipia kwenye kituo maalum ambacho anajua mtoto yuko salama, hata kama atapata labda changamoto ya kiafya kwa muda mchache, wapo watu maalum wenye utaalamu wa kuweza kumhudumia. Sawa. Ehe. Lakini nisikukatishe tamaa wewe ambaye una ndoto ya kutaka kuja kuwa dada wa kazi za nyumbani kwa huku ughaibuni. Kuna kitu kinaitwa au pair. Sijui kama umeshawahi kusikia. Kama hujasikia basi hata Google kidogo soma ujue ni nini. Inaweza ni mtandao ambao unaweza kukusaidia kukuunganisha wewe mwenye ndoto ya kufanya kazi za nyumbani na familia ambazo zinahitaji wafanyakazi wa nyumbani kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wanaandika wao wanakuwa ni familia aina gani, wanasajili mle taarifa zao, wana familia zao zikoje, watoto wangapi, majukumu toka kuyafanya, kiwango cha mshahara wameandika. Kwa hiyo wewe ambaye unataka unajisajili pia na wewe kwenye huo mtandao au pair. Ukifanikiwa kupata familia inayo mlio match, mlioendana, mnaweza kufanya mawasiliano ikakufanyia mchakato wa wewe kuja huku, lakini zenyewe mkataba wake ni wa mwaka mmoja. Sawa. Kwa hiyo kama tayari ulikuwa na hizo ndoto, una visa yako, una nini, sio mbaya. Lakini kingine pia mnatakiwa ujue, angalia nchi unayotaka kwenda, kwa sababu kwenye hizo au pair pia kuna utaratibu. Kuna utaratibu wa nchi ambazo labda unahitajika kujua lugha. Mfano, unataka kuja kuishi au kufanya kazi ya ndani kwenye familia ya Kijerumani na imeshaandika pale labda lugha inayozungumza ni Kijerumani. Sasa unaweza kuwa unajua kufanya kazi mpaka unabinuka, lakini kama hujui lugha itakuwa ngumu kuwasiliana. Wengine utasikia tutaongea kwa vitendo. Sio kweli, mtu anataka kuacha na mtoto, ujue ameshindaje, amekula, amefanya nini. Ukisema eti mtawasiliana tu kwa alama sijui nini nini, huo ni uongo. Japo zingine zinaweza zikataka Kiingereza, zikataka nini, lakini ni vizuri uwe na uwezo wa kujua lugha tofauti tofauti, walau lugha za kimataifa 1 2 3 hivi zitakusaidia unapoingia kwenye hiyo au pair kusajili taarifa zako kwa ajili ya kutafuta hizo kazi za nyumbani, unaweza ukabahatika. Lakini kingine pia ni swala la bahati nasibu. Unaweza ukajisajili leo ukafanikiwa ukapata familia baada ya mwezi, miezi miwili, unaweza ukakosa kwa sababu pia na wenyewe wanaangalia. Inahitajika masuala ya uaminifu, ufuatilie, yani uwe na passport, uweze kwenda balozini kufuatilia masuala ya visa na nini. Na kuna unapoenda ubalozini pia kuna fomu zile za appointment unayoiomba kuanzia inabidi iwe ya kuhusiana na masuala ya au pair. Kwa lazima uwe na uelewa mambo hayo yote kabla ya kuanza tukusema Mimi natamani kuja kuwa dada wa kazi Ulaya, nasikia inalipa kweli kweli. Sasa jua michakato. Kama hivi nimeshakwambia kuna hiyo au pair, ehe, ambaye mtu unatamani kuwa mfanyakazi wa nyumbani, unaweza ukajaribu kuingia ukaisoma kwa undani, ukajaribu bahati yako, huwezi kujua. Lakini ile ya kusema unamjua fulani huko labda anataka mfanyakazi, mtu kukuleta tu, yani kwanza kuleta mtu tu bila kumjua vizuri, sijui kama sisi huko familia zetu tushazoea mtoto wa shangazi anaweza kaja ukafanya naye kazi, ndugu sijui kijiji kimoja akaletwa, au unamwagiza mkoani fulani unaletwa, lakini kwa sababu unamtoa bara moja mpaka jingine, mchakato, na watu wengi wanaingia hofu, huwezi kujua unamleta mtu ana tabia zipi, umjui background yake. Lakini kwenye hizo app kama hizo tayari taarifa zako, kuanzia vitambulisho vyako, kuanzia sijui picha zako nini, hakuna namna utaleta ubabaifu. Ndio maana unaweza mkaingia mikataba iliyokuwa kihalali na yenye ulinzi na hata serikali inatambua. Kwa nyinyi ambao mnaulizia ulizia watu wanaomba kuunganishwa na kazi za nyumbani, na washauri mnaweza mkajaribu na hiyo au pair mkapata hiyo fursa ya kuja kufanya kazi za nyumbani. Siku nyingine basi tuongelea fursa zilizopo viwandani. Watu mnauliza pia kuna viwandani, sijui kuna kama nataka kuja kusoma, mambo ni mengi. Hapa ndo Selie Network, as I told you, we live, we learn, tunajifunza, tunashare uzoefu mimi na wewe. Lakini pia iko siku nitaleta wenye familia pia ambao tayari wameishi huku Ulaya kwa muda mrefu, watueleze uzoefu ukoje, na naamini kabisa utakayesikia utajifunza. Kila la heri, tschüss.